Shalom, shalom, shalom. Bwana apewe sifa mpendwa. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Karibu katika maombi muda huu. Majina naitwa John Salim. Tuzidi kuimarika, tuzidi kuwa pamoja. Inawezekana umefikia hali ambayo ya kukata tamaa. Tunakwenda kuiondoa hiyo hali ya huzuni, ya kujiona kwamba umeshindwa. Nikutie moyo kwamba yote yanawezekana kwake aaminie, na ninajua kwamba yanawezekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukaonekane juu ya mpendo huyu ambaye amevunjika moyo, amekata tamaa, ili hali ya kukata tamaa ikapate kuondoka juu ya maisha yake, ikapate kuondoka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Shetani unayeleta hali ya kukata tamaa, ondoka juu yake, ondoka juu ya nafsi yake, maana yote yanawezekana. Mipango yake yote aliyopanga mpendo huyu anayesikiza maombi haya ikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ukailinde kazi yake ya mikono pale alipo kwa jina la Yesu. Maadui wakashindwe kwa jina la Yesu. Maadui wanaomchokoza wakashindwe kwa jina la Yesu. Kila uchawi na uganga ambao unaopita mbele yake ukashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kamtie, umpe tumaini jipya, umpe tumaini jipya. Hiyo hali ya kukata tamaa iondoke, hiyo hali ya kukata tamaa iondoke, hiyo hali ya kukata tamaa iondoke, hiyo hali ya kuwa na huzuni iondoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna hali fulani anajisikia magonjwa ambayo anajisikia maumivu mahali fulani. Hebu weka mkono huo sehemu ambayo inakutesa. Bwana Yesu anakuponya muda huu. Bwana Yesu anakuponya muda huu, na ufuta huo ugonjwa ambao unakutesa kwa jina la Yesu. Iwe ni maumivu ya kichwa, achia kwa jina la Yesu. Iwe ni maumivu ya kifua, achia kwa jina la Yesu. Yapotee kwa jina la Yesu. Maumivu ya aina yoyote yaanze kuondoka kuanzia sasa, yaanze kuondoka kuanzia sasa. Kila maumivu yanayotesa mwili wako yapotee moja kwa moja kwa jina la Yesu. Naituma damu ya Yesu ikuponye, ikuponye, iponye moyo wako, ikuponye mwili wako, ikuponye kwa jina la Yesu, ikupe tumaini, ikupe tumaini, ikupe tumaini kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu za kiroho kupitia uwezo wa Yesu, pokea nguvu za kimwili kwa jina la Yesu. Hali yoyote ya kukata tamaa ikapate kushindwa kuanzia sasa, ikashindwa kwa jina la Yesu, ikashindwa kwa jina la Yesu. Ninaisambaratisha hiyo hali ya kukata tamaa, ianze kuondoka, ianze kuachia, ianze kuachia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu kaonekane. Bariki na ibariki familia ya mpendo huyu anayesikiliza maombi haya. Familia yako inabarikiwa kuanzia sasa. Hali ya magonjwa iwe ni kwa wazee, kwa watoto, kwa watu ambao ni ndugu na jamaa ambao waliokuwa wa karibu nao, yakapate kushindwa kwa jina la Yesu. Kusiwepo hali yoyote ya giza ya magonjwa ikashindwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninavunja sasa hali ya giza, pepo, nguvu za giza, pepo mauti, toka, achia wapendwa kuanzia sasa. Wewe roho ya mauti, na kuamuru kwa jina la Yesu, roho ya mauti uliyekamata mabarabarani kwenye magari, kwa jina la Yesu potea kuanzia sasa. Wewe ni jini makata, na kuamuru achia wapendwa hawa kuanzia sasa. Nami ninatamka uzima na ulinzi wa damu ya Yesu juu yako. Mahali popote utakapoelekea, unaenda salama kwa damu ya Yesu, unarudi salama kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hali yoyote ya giza ikapate kushindwa, isipate nafasi. Ninatamka mibaraka mingi, ninatamka ushindi juu ya maisha yako, ninatamka ushindi juu ya maisha yako. Chochote kile utakachokifanya kikabarikiwe na kinabarikiwa kabisa kwa jina la Yesu. Kinakwenda kufanikisha katika jina la Yesu. Malengo ambayo uliyopanga yanakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu, yakafanikiwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana unatenda muda huu na kuona ukifanikiwa. Pokea furaha sasa, pokea furaha ya moyo, pokea ushindi, pokea ushindi na burudiko la Yesu kwa jina la Yesu. Na endelea kujikita ndani ya Yesu, endelea kumtumainia Yesu, endelea kumwamini Yesu, endelea kumwamini Yesu. Achana na mambo ya dunia, endelea kumwamini Yesu. Iko nguvu, iko furaha, ipo tumaini, ipo ushindi kwa jina la Yesu. Pokea kuanzia sasa, pokea amani, pokea kufanikiwa, pokea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akawe juu yako sasa. Bwana apewe sifa. Ninaomba na kuamini, amen. Karibu sana, endelea kufuatilia channel hii kila siku, na Mungu akubariki, na Mungu akubariki sana sana. Karibu kwa utumaji wa sadaka M-Pesa 07 0744 59 37 55. Mungu akubariki sana sana sana.
Mungu akubariki sana sana. Inaanza na alama ya jumlisha, alama ya jumlisha 255 744 744 59 37 55. Karibu kwa sadaka ya shukrani na Mungu akubariki, kwa maana Mungu yu mwema, yuko upande wako. Amen.